Mtaa wa Maendeleo kata ya Iyunga ndani ya jiji la Mbeya, katika mwendelezo wa ufuatiliaji wa tukio la wizi wa kuvunja nyumba na kuiba uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 7, tulifanikiwa kumkamata Isaac William, ana miaka 24, mkazi wa Iyunga. Wa pili ni Fare Rafael, miaka 30, mkazi wa Iyunga. Wa tatu Malodi Joseph, miaka 24, mkazi wa Iyunga. Wa nne ni Daniel Kamwela, miaka 28, mkazi wa Iyunga, pamoja na Shadrack Msemwa, wote wanatokea Iyunga. Lakini katika kuwapekua tuliwakuta na hiyo pisto pamoja na risasi 11, mali ya bwana mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la John Palingo. Lakini pia tuliwakuta akiwa na cheni tatu za silver, TV aina ya LG inchi 52 kama unavyoiona, TV ya Homitech inchi 32, lakini tukawakuta na TV moja Hisense inchi 52, kikoi kimoja, shuka moja nyeupe, redio sabufa moja na simu Samsung moja rangi nyeupe na simu mbili, pamoja na begi dogo la mgongoni na pete moja ya mkononi. Tuliowakamata ni wale waliokuwa gerezani. Bahati nzuri tuliwakamata kwa kosa la wizi tukawapeleka gerezani. Kesi zao gerezani zimekwisha, wametoka nje, wakitoka wanaendelea na wizi. Hawa watuhumiwa ni ndugu zetu na wanatoka kwenye majumba yetu, na wakienda gerezani hawakai moja kwa moja. Hawa wanafikishwa gerezani kwa amri ile iliyotolewa na mahakama, wakae mle, baadaye wakipewa dhamana au kesi yao ikiisha, wakirudi mitaani wanaendelea na wizi. Kwa hiyo nizidi kuwaomba wakazi wa Mbeya, wewe ukiona tu mwizi kapita, anza kumnyooshea kidole huko huko kwenye mtaa, kwa sababu hawaachi hao. Hawa wote nimewagundua tuliowakamata hao ni wale wale wametoka gerezani juzi. Kwa hiyo hawaachi. Na bahati nzuri jiji letu la Mbeya lina mitaa 181. Katika mitaa yetu 181, mtaa wote wenye mwizi, kila mwenyekiti wa mtaa ajue hata nyumba anayokaa mwizi kwenye eneo lake. Make wezi hao wako mumo kwenye majumba yetu.